Ni chimbuko la uhuru wa Tanganyika. Nikisema hivyo vijana hawawezi kuelewa vizuri, lakini nataka niwaambie, kiongozi aliyepigania uhuru wa Tanganyika ujana wake wote alikulia Tabora. Mwalimu Julius Nyerere licha ya kuzaliwa Butiama, alitoka Butiama na miaka 12 akingali kijana. Alikaa Mwisenge miaka 3. Baada ya hapo akaja Tabora. Akakaa Tabora darasa la 5 mpaka la 10 akiwa Tabora, na baada ya hapo akaenda kusoma Makerere, alafu akarudi Tabora kule St. Mary's. Na jana nilikwenda kuhiji St. Mary's kwenye ofisi aliyokuwa anasahisha vitabu. Lakini hiyo haitoshi. Wakati mwalimu akiwa hapa Tabora alikuwa anaendesha chama cha TAA na alikuwa mjumbe wa TAA kutokea hapa Tabora. Na kwa hiyo ndiyo maana nasema kuna historia iliyotukuka ya mkoa wa Tabora. Hapa katika viwanja vilivyo jirani, mwaka 1958 wakati wa koloni walikuwa wameweka kitendawili cha kutaka kuigawanya TANU ili ishindwe, kilitulazimisha kupiga kura tatu za wazungu wa Asia na wa Afrika. Mkutano uliofanyika hapa Tabora ulitoa uamuzi wa busara ambao kama usingefanyika Tanganyika ingekuwa kama Rhodesia, kwa sababu chama cha wazungu kilikuwa kinaitwa United Tanganyika Party, kingechukua ushindi na kingeunda serikali. TANU iliamua bila kujali kama tuna wazungu na Waasia katika chama chetu, tunao Waasia na wazungu waliokuwa wanaunga mkono TANU. Tukaingia kwenye kura tatu na tukashinda viti 30 vyote vilivyokuwa vinashindaniwa. Uamuzi ulifanyika Tabora. Baada ya hapo, katika viwanja vilivyo jirani na hapa, Mwalimu Julius Nyerere alihutubia mkutano wa hadhara, na nitawaambia maneno aliyosema. Alisema, tumewashtaki Waingereza kwenye Umoja wa Mataifa ambao uliwaleta. Tumeshtaki kila mahali, na sasa wanataka kukivuruga chama chetu, na sasa wameshindwa kukivuruga. Sasa tutadai watupe uhuru wetu kwa haraka, na wakikataa kutupa tutawashtaki kwa Mungu. Mwalimu aliyasema hayo akiwa analia na machozi yanatoka kwenye viwanja vilivyo jirani hapo. Kwa hiyo yule anayezungumza amani ya Tanzania haikupatikana kwa damu, ilipatikana kwa machozi.